Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kama tunavyofahamu, kamati ya uendeshaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara chini ya bodi ya ligi jana siku ya tarehe 13 mwezi Februari iliweza kutangaza adhabu mbalimbali kutokana na michezo ambayo imeweza kuchezwa mwezi Januari Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika adhabu ambazo ziliweza kutangazwa ilikuwemo mwamuzi ambaye alichezesha mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Lipuli akaweza kufungiwa, lakini pia kuna watu wengine ambao wameweza kutangazwa kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kutokana na makosa mbalimbali ambayo wameweza kuyafanya kwenye mwezi huo Januari. Hapa namzungumzia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba ambao kwenye taarifa ya bodi ya ligi iliyotoka inasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamejaribu kuidhalilisha chapa ama brandi ya ligi pamoja na kutoa maneno ambayo ni ya kashfa na kuona jinsi gani ambavyo wameiaibisha bodi ya ligi pamoja na chapa nzima ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo basi kamati imeamua kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya kushughulikia swala lao. Watu hao ni Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam pamoja na Antonio Nugaz ambaye yeye ni afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini mbali zaidi, kamati imeweza kutoa faini nyingine mbalimbali ikiwemo kumpiga onyo kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck kutokana na kitendo chake cha kuzuia wanausalama kuingia katika geti ambalo Simba Sports Club walikuwa wanalitumia kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, Sven Vandenbroeck baada ya kumalizika kwa ushindi wa jumla mabao 2-1 aliweza kugoma kuzungumza na vyombo vya habari. Lakini kwa upande wa afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, yeye Antonio Nugaz amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu kwanza kwa kuidhalilisha brand ama chapa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na kauli na maneno mbalimbali ambayo amekuwa akiyazungumza, lakini pia captions zake mbalimbali za kurasa zake za Instagram. Kama utakumbuka, mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting, Nugaz aliweza kuandika makala ndefu sana kwenye mtandao wa Instagram akilalamika kwamba Yanga wamekuwa wakionewa, pamoja na akituhumu kuna baadhi ya timu zinatumia madawa ambayo hayaruhusiwi michezoni katika kupiga kwenye vyumba mbalimbali. Kwa hiyo so far hicho ndo kitu ambacho Nugaz aliweza kuzungumza wakati ambapo michezo hiyo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaweza kuendelea. Kwa hiyo so far kamati hiyo ambayo ya nidhamu itaweza kuketi, itaweza kutizama mambo haya kadha wa kadha ambayo yameweza kutajwa na bodi ya ligi kama kuidhalilisha chapa na brand ya ligi, lakini pia kuhakikisha kwamba adhabu stahiki zinaweza kuchukuliwa. Lakini ukienda mbali pia kuna kocha wa Namungo FC naye pia ameweza kupelekwa kwenye kamati hii, ataweza kuhojiwa na yeye ataweza kujitetea kutokana na tuhuma ambazo anakutana nazo. Lakini pia kuna watu wengine takribani watu wanne ambao ndio wamepelekwa kwenye kamati hii. Nilivyosikia Simba ni Haji Sunday Manara pamoja na kocha mkuu Sven Vandenbroeck ambaye yeye amepigwa faini ya 500,000 na kupewa onyo kali baada ya kuzuia watu wa usalama kuingia kwenye wanahabari kuingia kwenye vyumba ambavyo walikuwa wanaingia. Lakini pia alikataa kufanya press conference mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambao Simba Sports Club waliweza kushinda kwa idadi hiyo ya mabao 2-1, bao la jioni kabisa la Ibrahim Ajib. Lakini bao lililokuwa na controversy ni lile bao la John Raphael Bocco ambaye alionekana akiwa kwenye eneo la offside ama kuotea. Kwa hiyo kitu ambacho kilichoweza kuonekana ndo hicho, akagoma kuweza kuongea na vyombo vya habari, kitu ambacho ni sheria ya bodi ya ligi pamoja na mdhamini ambaye ni Azam TV kwamba kila mchezo ambapo kabla haujaanza kunakuwa na ile pre-match meeting ambapo uongozi wa timu na kupitia benchi la ufundi wanaweza kukutana na kuzungumzia mechi ambayo inakuja. Lakini pia mara baada ya kumalizika kwa mchezo ni sheria kwamba kocha mkuu aweze kufanya mahojiano na vyombo vya habari ili aweze kuaddress ama kutoa maoni yake kwa kile ambacho ameweza kukiona. Lakini Vandenbroeck yeye aligoma kufanya hivyo, kwa hiyo akapigwa faini ya kiasi hicho cha fedha shilingi 500,000. Kuhusiana na Nugaz na Manara, hawa wamekuwa na changamoto zao hasa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo wanahamasisha vilabu vyao na wanahakikisha kwamba chapa za vilabu vyao zinakuwa mbele kuliko jinsi ambavyo watu wengine wanaweza kudhania. Ukitizama Antonio Nugaz amekuwa akijitahidi kuhakikisha kwamba klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans inasonga mbele, inapiga hatua hasa kwenye eneo la mitandao ya kijamii na kuhamasisha kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kiwe kwenye professional way. Kwa hiyo sometimes huwa na cross lines Na kujaribu kufanya vitu ambavyo pengine vinaweza kuleta attention na kuhakikisha kwamba anaitetea Yanga kwenye kila situation ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo hawa wote wanaweza kuingia matatizoni na sijui bodi ya ligi wataweza kutoa adhabu gani kuhusiana na watu hawa ambao wanaonekana kukiuka baadhi ya taratibu na sheria za kuendesha bodi ya kuendesha ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Manara yeye kama jinsi ambavyo tunajua amekuwa ni mtu ambaye wa kufunguka, wa kusema ukweli, wa kusema kile ambacho anahisi yeye ni sahihi kwa muda na wakati kama huo. Amezungumzia sana masuala ya kuhusu Simba kuweza kununua mechi na watu baadhi walioanza kutoa tuhuma nyingi sana kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kununua mechi. Basi Manara aliweza kulizungumzia sana hilo swala, akali address na kusema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaribu bodi chapa ya ligi kuu soka Tanzania bara kama TFF wanashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo ukitizama kauli za Haji Sunday Manara pengine sometimes zinaweza zikawa na effects za ukweli ama zinaumiza watu wengine, ndio maana inaweza ikawa kwenye situations mbalimbali kama hizi za kutaka kufungiwa na kuletewa kupelekwa kwenye kamati za nidhamu na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far tulishuhudia pia mwamuzi yule aliyechezesha mchezo dhidi ya Lipuli akaweza kupigwa bani ya miezi 3, bani ambayo inaonekana pengine ni ndogo ama inaonekana haina tija kwake kutokana na jinsi ambavyo alikuwepo kwenye matukio ambayo yanaonekana ni matukio ya aibu ambayo aliweza kuyafanya kwenye mchezo ule kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Lipuli ya pale mkoani Iringa. Lakini ukitizama Van de Broek yeye kama tulivyoweza kumzungumzia, yeye adhabu yake imeshaisha, faini ya 500,000 na kupewa onyo kali, lakini hawa wengine ndo bado kimbembe kitakuwepo kwenye kamati hiyo ya nidhamu ya TFF wakisubiria kwamba watapewa adhabu gani. Kama tunakumbuka, Manara alishawahi kufungiwa kutokana na kuzungumza vitu kadha wa kadha. Kama utakumbuka kipindi cha Jamali Malinzi, Manara aliweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo masuala ya referees na jinsi ambavyo Simba Sports Club ilikuwa inaonewa kipindi kile. Baada ya kuaddress masuala mbalimbali kama hayo, Manara aliweza kula bani ya mwaka mmoja na nusu ya kutojihusisha na soka hapa nchini Tanzania, kitu ambacho juzi kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kukiaddress na akasema kwamba misimu kadhaa iliyopita alikuwa akizungumza masuala ya referees, jinsi ambavyo wamekuwa wakipotosha mpira wakiwa wakionea timu mbalimbali ikiwemo Simba, lakini akaweza kufungiwa na shirikisho kwa kipindi kile ambacho aliweza kufungiwa. Lakini leo side effects za kile ambacho aliweza kukizungumza kinakuja kuonekana leo kwa michezo ambayo inachezeshwa ligi kuu soka Tanzania bara, kuonekana na mareferee ambao hawajakidhi viwango, wamekuwa wakichezesha chini ya kiwango, wakifanya makosa ya wazi wazi, mengine ya kibinadamu, lakini mengine yanaonekana ni ya maksudi na pengine kuna mkono wa mtu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akisisitiza kwamba kile ambacho alikizungumza miaka iliyopita basi kimekuja kuonekana miaka hii. Kwa hiyo hii ndio changamoto ya wasemaji wetu hawa pamoja na wahamasishaji wetu ndani ya vilabu vyetu vikongwe hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo TFF, bodi ya ligi, wameona swala hili sio la kulichekea, sio la kulitolea meno hata nukta, bali waweze kuwaita kwenye kamati ya nidhamu, kisha tuhuma ambazo zinaweza kuwakabili ziweze kusomwa mbele yao na wapate nafasi ya kujitetea kabla ya uamuzi mzito ama adhabu nzito kuweza kutolewa baina ya hawa watu wawili. Kwa hiyo pengine mdomo unaweza ukawaponza, ama Instagram ama Facebook, mitandao ya kijamii inaweza ikawaponza kina Antonio Nugaz pamoja na Haji Sunday Manara. Lakini pia kocha wa Namungo naye anaweza akajikuta matatizoni mara baada ya kutoa comments mbaya sana mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Simba Sports Club uliofanyika uwanja wa Taifa. Goli la offside lile la Meddie Kagere lilimfanya kocha wa Namungo aweze kuongea maneno mengi na makali sana kuhusiana na referees pamoja na bodi ya ligi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tukashuhudia baadaye yule mwamuzi amekula bani ya miaka 3 kutojihusisha na soka, lakini tukashuhudia pia adhabu nyingine zikitolewa kwa mwamuzi mwingine, lakini yeye sasa na yeye kauli yake ile ambayo aliweza kutoa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, basi na yeye imemcost, naye anapelekwa kwenye kamati ya nidhamu shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwa ajili ya kuweza kukaguliwa. Hebu nipe mawazo yako wewe kwa makosa ambayo anatuhumiwa ama wanatuhumiwa watu hawa Antonio Nugaz, Haji Sunday Manara, Hitimana Thierry pamoja na Lucky Mael, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.
Unahisi ni makosa gani makubwa ambayo wameweza kuyafanya? Unahisi ni adhabu gani ambayo itawastahili hawa watu? Unahisi TFF inajaribu kuwachimba mkwara ili wasiseme ukweli, ama unahisi kuna nini ambacho kinaendelea ndani ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi? Nipe mawazo yako alafu tupite nayo.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.